Na wakustahili kuvunja rekodi, ila watastahili kutokana na ile kamati. Ile nikwambia ile kamati utanielewa.
Ile kamati hatari.
Wale watu waliozunguka tu kwanza wale wenyewe wanatuogopesha sisi. Vyote hivi vinawezekana. Vyote hivi vinawezekana. Mfano, inaweza usikilize kueleze, sikiliza hii sehemu ya inabidi uwe na makini sana.
Uongozi tena. Ya muhimu hiyo.
Unajua juzi mimi nimeangalia kitu kikubwa sana, alafu watu wote watakuwa labda wanaona tofauti. Nimeangalia aina ya viongozi ambao waliingia pale KMC. Sikiliza kwa makini hiyo. Hiyo inahitaji utulivu.
Mechi ya Yanga. Kwenye mechi ya Yanga.
Unahitaji utulivu.
Ndio.
Nikaangalia ile cabinet iliyokaa pale ya watendaji wa Yanga Afrika. Wanaitwa nini?
Watendaji.
Watendaji wa Yanga Afrika. Yaani hao ndio watendaji wa Yanga Afrika.
Kamati hiyo.
Kamati ile. Mimi kamati yenyewe ile inaweza kurudi nyuma kwanza kwa kamati ile.
Wewe ulivyoiona tu.
Kwa sababu pale nimemwona Ngai.
Hatari huyo mtu.
Gari kwanza anayotumia. Nimemwona Tarimba.
Abbas Tarimba.
Simuelewa?
Ndio.
Nimemwona mnani Mavuno hao wamechukua ubingwa mara nne.
Mara tano.
Kwa sababu hii wanaenda kuvunja rekodi.
Mara hii ya tano najua. Hamjawahi kuchukua.
Wanaenda kuvunja nini?
Rekodi.
Rekodi mara tano mfululizo wanaenda kuvunja rekodi hao wale jamaa. Sasa tunakoelekea huko ili haya mambo yasijirudie. Kwa sababu kuna watu kwenye comment hapo wanaanza kusema vibaya. Kwa sababu wao nilikwambia kuna watu wa mpira kwa aina hizi tatu. Kuna mfia timu, kuna mtu wa mpira, alafu kuna oya oya.
Oh, lia.
Sasa kuna wengine hapo wana comment hapo watu wa oya oya.
Oya oya.
Sasa nataka mtu wa mpira. Huyu mtu wa mpira ndio nataka niongee naye. Sisi tunahitaji mabadiliko sana kwenye chaguzi zinazokuja au msimu unaokuja tunahitaji. Kwa sababu ukiangalia kamati hii bado ipo ya upande huu wa pili, tutaidhibiti vipi? Kwa hujanielewa hiyo eneo.
Nakuelewa.
Tupate watu wa kuanza kuwadhibiti kamati. Watu ambao strong, watu ambao kuhasa, ambao wanaweza kupambana nao mabwana. Safari tumepambana nao. Simeelewa? Safari tumepambana nao, yani mguu wao mguu wetu, mguu wao mguu wetu. Lakini mwisho wa siku wao wamekuja wameshinda. Na timu yao ya kuungaunga. Kwa sababu Yanga safari hawana timu. Simeelewa? Timu ya Yanga ya miaka mitatu Yanga ndio ilikuwa na timu hii miaka miwili. Yanga kamati zao. Simba iliye na kamati.
Sawa, mchungaji, tumalize na hili hapa. Wewe binafsi kama mwanachama klabu ya Simba unakiri kwamba Young Africans walikuwa ni bora zaidi nje ya uwanja kuliko ndani ya uwanja?
Yote yote.
Yote.
Yote. Sisi tulikuwa bora sana ila tumezidiwa sehemu, kuna sehemu tumezidiwa. Mfano, leo haiwezekani, haijawahi kutokea duniani, ndio kwa mara ya kwanza, first time mtu anaenda kuvalia nguo Mwenge alafu anakuja kucheza Meja Isamuhyo.
Na bado anawanyima alama.
Bado unanielewa mpaka hapo? Hiyo ndio zile kamati nilikuwa nakueleza zile kwamba zina power.
Watu wenye nguvu
Kwanza kisheria ingebidi Simba ile mechi asusie. Kwa sababu hakuna kanuni duniani inayosema kwamba utoke nje ya ground uende ukavalie nyumba ya tatu afu uje ucheze mechi. Simba akakataa ile mechi. Maana yake ile sisi tungekuwa mabingwa. Unanielewa mpaka hapo? Sasa leo umekubali. Alafu mwisho siku unasema kulalamika. Unalalamika nini? Wakati wewe mwenyewe umeharibu huku nyuma. Ile mechi Yanga kwenda kuvalia nje, sisi tungeikataa ile mechi. Kwamba sisi tumegoma, hatutaki ile mechi, hatutaki sisi. Nini? Yanga wamevunja kanuni. Ile eti wamepigwa faini milioni 10 lakini ndio wametuharibia. Simba wangekataa kucheza ile mechi.
Sasa mkitia mgomo
Umeona sasa mipango inayokuambia hiyo? Je, Yanga walisikia walifanikiwa kufanikiwa?
walifanikiwa.
Sisi tulifeli. Sisi tumejiandaa vizuri tukijua wenzetu wataingia kwenye vyumba. Kwenye vyumba wamegoma, wameenda kuingia nyumba ya tatu.
Sawa, mchungaji, tukutane kesho bwana, tuweke nukta hapo, tunaelekea kwenye press conference kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa kesho.
Mungu aibariki Simba, lakini iishe mpaka aishi mpaka ishe. Kwa hiyo kesho bado sisi tuna nafasi Simba kuchukua ubingwa. Tusikate tamaa kwa sababu kuna watu wengine wamekata moto. Msikate moto. Sisi tuendelee kuipambania timu yetu. Mwisho wa siku Mungu atatusaidia.
Amin.
Amen. Na nikueleze kitu. Juzi waliongozana na magari ya kifahari kwenda KMC pale wakijua kwamba sisi tutadondosha na nani? Na Singida. And then watangaza ubingwa, lakini kilichotokea ni tofauti. Kimetokea kitu gani?
Imewauma kuona magari ya kifahari Rolls Royce
Wamekuja na magari ya kifahari ya wakitegemea siku ile sisi tunaenda kufungwa na nani? Tunaenda kufungwa na Singida ila watangaze ubingwa.
walikuja kwenye mechi yenu au ilikuwa ni mechi yao?
Ni mechi yao, ila wao kwa matazamio yao na Singida walijua ile mechi na Singida kwamba Singida anaenda kuifunga Simba and then wanaenda kutangaza, ndio maana akamwalika tajiri akaja pale. Mimi bado naendelea kusema hivi, mpira ni dakika 90.
Ndio.
Lolote linaweza kutokea kwa sababu sisi tuna uzoefu.
Tuna uzoefu, Simba ikiwa ya nne ikawa bingwa, Simba ikawa ya pili ikawa bingwa. Kwa hiyo mimi sitashangaa kusikia tena Simba ni bingwa wa nchi. Mimi niwaambie, narudia tena. Mpira si kama watu wanaozungumza mdomoni. Mpira ni kitu ambacho kinachezwa hadharani. Mpira kinakuwa matokeo ambayo atakuwa huyataki. Umeona? Ndio shida mpira. Kwa hiyo mtu akitangaza kabla ya kuambia Yanga ni bingwa anakosea. Yanga bado hajawa bingwa. Kesho ndani ya dakika 90 baada ya mpira kwisha ndio unaweza kuzungumza kwamba Yanga ni bingwa. Ila kwa sasa hivi yoyote anaweza akachukua ubingwa kati ya Simba na Yanga. Yoyote mpaka mida hii.
Yeyote.
Yeyote. Kwa hiyo wao wanaojipa ubingwa mapema kabla mpira hujachezwa, hao sio watu wa mpira. Ni watu ambao wanaenda kufanya nini? Wao wanapiga ramli. Lakini mpira ni dakika 90. Mimi na uzoefu wa mambo hayo, ndio maana nasema mpira mpaka uchezwe. Huwezi ukaniambia Yanga ni bingwa wakati hajacheza mechi. Lazima kesho Yanga wacheze mechi na washinde, ndio watasema Yanga ni bingwa. Na wasiposhinda wakafungwa, bingwa ni Simba. Kwa hiyo bado huwezi kunishawishi ukaniambia kwamba Yanga ni bingwa, bado nafasi Simba bado anayo.
Sawa. Mchungaji, kama itatokea Young Africans atashinda rasmi, atatangaza kuwa ndio bingwa wa msimu huu 25 26. Tunakubaliana kwamba nyinyi Simba Sports mmechangia kwa mara nyingine tena mara tano mfululizo Young Africans kuwa ubingwa.
Kuna mapungufu, umeona?
Mnakubaliana?
Mapungufu yapo.
Yaani nyinyi mnakubali? Wewe kama
Ndio mapungufu yapo. Mapungufu yapo ambayo yanajirudia. Sababu ukiangalia mfano kama mwaka jana tulikosa ubingwa kwa pointi 1, si ndio hivyo? Umeona? Mwaka huu kama ikitokea tumekosa ubingwa itakuwa ni pointi ngapi? Pointi 2. Kwa hiyo kuna mapungufu ambayo yapo ambayo inabidi yafanywe nini? Yafanyiwe kazi na marekebisho.
Mapungufu gani huyo mchungaji?
Kwa sababu ukiangalia sana hao wenzetu walituambia kwamba tutachukua ubingwa back to back miaka mingapi? Mara 10 mfululizo.
Alisema Haji Sunday Manara.
Si umeelewa?
Ndio.
Na ukiangalia mpaka sasa hivi wamechukua back to back mara
Na wanaenda tano.
kila taarifa usipuuze.
Kila
Taarifa usipuuze. Yaani kila taarifa unayopewa usipende kuipuuza.
unamaanisha nini?
Kwamba unaambiwa taarifa afu unapuuza, hiyo ni mbaya. Kila taarifa unayopewa itendee, ifanyie kazi. Kwa sababu wao wamesemeje? Tutaichukua ubingwa mara 10 mfululizo. Si umeelewa? Na tutawafunga back to back mara 10. Wametufunga mara 6. Si umeelewa mpaka hivyo? Kwa hiyo sasa kuna vitu inabidi sisi tuvifanyie kazi kama wana Simba. Tukiendelea kufumbia macho tutazidi kuharibikiwa zaidi. Sindano inawezekana ikawa ni chungu sana, lakini sindano mwisho wa siku inakuponyesha. Kuna mtu anapenda kutumia vidonge, vidonge vinachukua mzunguko mrefu, lakini sindano ni pap pap, ushapona.
Lakini
Sio, unaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo bana, sisi sasa hivi tunahitaji tupate sindano ya haraka ili tuweze kupona haraka, kwa sababu haya mambo tunapambania timu, tunatumia nguvu kubwa.
ili mpone.
Kwa nini mambo yanajirejea yale yale?
Mchungaji, unataka kitu gani kifanyike ndani ya Simba?
Kwa tunakoelekea sasa hivi tuwezi kusema, lakini tunakoelekea tunatakiwa tufanye marekebisho makubwa sana.
Kama yapi?
Ni marekebisho hasa kwenye timu yetu, si umeelewa? Timu yetu na viongozi wafanye marekebisho makubwa ambayo atatutoa hapa tulipo tuende katika hatua nyingine.
Marekebisho unayozungumzia hapa mchungaji ni kama kusajili ama mnataka kubadilisha muundo mzima wa uongozi?